Manane kabisa, jeshi la polisi katika mkoa wa Morogoro kupitia wilaya ya Mvomero, kituo cha polisi Mvomero, tulipokea taarifa kwamba kuna basi ambalo lilikuwa likitokea Dar es Salaam kwenda Dodoma, lilipofika eneo la Wami Luhindo katika wilaya ya Mvomero lili jam brake, kisha gari hilo kuwaka moto. Basi baada ya kupata taarifa hizo, kama ilivyokuwa kawaida ya jeshi la polisi, mara moja usiku wa manane askari wetu kutoka wilaya ya Mvomero kituo cha polisi Dakawa waliweza kufika kwenye eneo la tukio mara moja. Baada ya kufika pale, walikuta moto mkubwa ukiwa unawaka kwenye hilo basi. Basi hilo ni namba T 321 DKW ambalo ni aina ya Golden Dragon, mali ya kampuni ya mabasi ya HBS. Basi baada ya askari kufika pale, walimkuta dereva wa gari hilo ambaye anaitwa Rizik Ehud Abraham, ambaye alidai kwamba gari hilo usiku huo alitoka nalo Dar es Salaam akiwa anaelekea Dodoma. Tulianza kumhoji ni kwa nini alikuwa anasafiri na basi usiku huo hadi kuweza kupata hiyo ajali. Dereva huyo alieleza askari wa jeshi la polisi kwamba alikuwa akienda Dodoma katika chuo cha CBE kwa ajili ya kuwachukua wanafunzi ambao walikuwa wamefunga ili waweze kuwasafirisha kwenda mkoani. Akazidi kueleza pia kwamba alipofika eneo la Wami Luhindo ndipo alihisi gari lake kujam brake, akalisogeza pembeni mwa barabara umbali kama wa mita 4 toka barabara kuu ya kwenda Dodoma, na akiwa amelipeleka kule ndio ile gari likapata moto. Sasa kufuatia tukio hilo, askari walifanya crowd control kwenye ile eneo, na kwa sababu ilikuwa ni usiku hakukuwa na watu wengi, kwa sababu ilikuwa ni usiku wa manane. Lakini pia tukio hilo jeshi la polisi waliwajulisha mpaka watu wa idara ya zimamoto na uokoaji ambao waliweza kufika na kwa jitihada kubwa wakasaidia kuuzima ule moto. Baada ya tukio hilo, dereva alihojiwa, akaendelea kueleza kabisa kwamba gari hilo alikuwa akiliendesha yeye na lilikuwa limepata hiyo shida. Sasa taratibu za kisheria kwa ajili ya kulikagua gari, kwa sababu ilikuwa ni usiku wa manane, ziliahirishwa mpaka asubuhi yake, yani hiyo tarehe 28, 27 majira ya asubuhi. Sasa katika hali ya kushangaza, baada ya kufuatilia na kulifanyia ukaguzi wa kina kabisa hilo basi, tuliweza kubaini kwamba basi hilo kwanza kabisa alikuwa na chassis, lilikuwa ni body tu, alikuwa na engine. Na baada ya kuhoji kwa kina, kumhoji dereva ambaye tayari sasa kwa kushirikiana na mmiliki wa basi lake alishaanza kuliondoa basi kwenye eneo hilo kwa ajili ya kulisafirisha kwenda Dar es Salaam. Baada ya kuwabana sana, waliweza kueleza ukweli kwamba gari hilo taarifa walizokuwa wametoa kwa jeshi la polisi hazikuwa sahihi. Sasa baada ya kupewa taarifa hizo, tulilazimika kumkamata mmiliki wa hilo basi ambaye anaitwa Ahmed Ali Ahmed, mkazi wa Dar es Salaam na ndio mmiliki wa mabasi ya HBS, kampuni ya HBS inayofanya safari zake kutokea Dar es Salaam kwenda mkoa wa Tabora na Dodoma. Baada ya kumkamata mmiliki wa basi pamoja na dereva, waliamua kutueleza ukweli wa nini kilichotokea. Walieleza kwamba basi hilo walilibeba usiku wakitokea Dar es Salaam kwa kutumia lori aina ya Scania T 336 DDX na tela lake T 331 DDX, na dereva gari hilo alikuwa akiliendesha anaitwa Adam Salim ambaye naye tulimkamata. Kwa hiyo alilibeba kutoka Dar es Salaam ambapo lilikuwa garage na kulileta maeneo ya Wami Luhindo na kulichoma moto wao wenyewe. Wanasema walilichoma moto basi hilo kwa sababu walikuwa wakidaiwa fedha zaidi ya shilingi milioni 200 na taasisi moja ambayo kwa sasa kwa sababu za kiuchunguzi sitaitaja, taasisi ya kifedha ambayo ilikuwa imekopeshwa. Lakini wanadai kwamba walichoma gari hilo ili kampuni ya bima ya hiyo gari ambayo ilikuwa wamefanya bima ya comprehensive ili waweze kuwalipa fedha ili wafidie lile deni. Kampuni ya bima kwa sasa, kwa sababu tunaendelea na uchunguzi pia, na yenyewe sitaweza kuitaja. Baada ya kueleza hivyo, dereva hilo gari ambaye ndiye alilileta Morogoro hilo tela, naye tulifuatilia tukaweza kumkamata. Kwa hiyo bodi hilo tunalo hapa, watuhumiwa wote watatu wanaendelea kushikiliwa katika kituo cha polisi.